Na mimi nataka kuhakikisha venye mnatutesa, hata pia mimi nikipewa interior mtajua mjui. Hizo manyumba zenyu kila asubuhi baskari, kila asubuhi unakula lunch jela, ukitoka sapa unakula jela, ukitoka breakfast unakula jela. Si mnatuhangaisha saa hii? Wacha ile wakati nitachukua natembea nitachukua ushukani na Matiang'i. My friend, venye mumenishika, Kindiki amenishika mara 5, mimi nitamshika mara 10. Kwa sababu sisi pia inaonekana hii Kenya ni tit for tat. Tit for tat. So mimi nataka niambie nyinyi ambao wako kwa government na mimi niko opposition, sina shida na nyinyi. Na raundi hii siasa yangu imebadilika kwa sababu kuna katiba ya serikali, serikali inatusi watu. Wakina Murkomen ndio wanaongea mbaya, wakina nani wale sijui mbunge ule anaitwa
Kamket.
Kapketi anaongea mbaya, analeta hata hizi maduka zenye zilivunjwa sio Gen Z, ni
Kamket.
Kamketi. Kamketi ndiye alitoa banditi kule Rift Valley, na mnajua kule Rift Valley kuna njaa Baringo. Wale banditi wa Baringo ndio walikuja town kuvunja maduka. Sisi hapa Nairobi tuko sawa. Gen Z ana shida. Gen Z atembeangi na nyundo. Gen Z anatembea na simu, maji na bendera ya Kenya. Bendera ya Kenya inaweza vunja duka. Simu inaweza vunja duka. Hao ni magunzi wa Katete ama jina ngumu. Sijui jina ngumu hata unajiuma. Na ulisikiza kwa media ukisema mko tayari kukuja Nairobi, mko tayari kulinda serikali. Hao ni magunzi ya wa Kalenjin ndio walitolewa huko wakaletwa Nairobi. Na pia bahati mzuri Eldoret kwenyewe mahali Ruto anatoka Sugoi. Kwanza MCA mwenye anaongoza Ruto alinipigia simu jana. Akaniambia mimi nimepanga maandamano. Nimepanga lazima huyu mtu aende. Kama MCA wa Ruto ndiye anaweza pigia Nuru Okanga simu amwambie nimepanga maandamano na vijana wako kwa barabara. Na Ruto anasema ati serikali iko imara. Nataka nishauri baba. Baba Raila Amolo Odinga, tunakupenda sana. Na mimi ni rafiki yako, hata wewe unajua mimi rafiki ya baba. Wale watu wanaleta vita hivi, mimi sina nao vita. Mimi ni rafiki ya baba kama chanda na pete. Baba ninapoona anaongea, mimi nakuanga sawa. Mimi ni rafiki ya baba kwa sababu hii jina niko nayo kubwa ni ya baba. But mimi nataka nipee baba ushauri. Tumetembea Western na simu zinatoka hata kule Kilifi. Jana nilipigiwa simu wakaniambia ati kaunti yote ya Kilifi, kwa sababu walikuwa wanajua Ruto anaenda huko, kaunti yote ya Kilifi ilikuwa imezingirwa na maaskari, hakuna kijana kutoka ndani, na walikuwa wamepanga maandamano. Nataka niambie baba, roho safi, wewe kula kula tu, kula kula kula, nyonya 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 nyonya, tafuta pesa ya kampeni. Juu Ruto ukikohoa ati umeniita, hata ukienda haja dongo umeniita, haja kubwa umeniita. Sasa we nyonya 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 nyonya. 2026 mwezi wa 8 useme haya, Jacaranda oye, Jacaranda tibim, wananchi wamesema tuwatetee. Si utakuwa umepata pesa ya kampeni? Wacha Ruto abebe msalaba yake. Sisi hataki kujua, kwa sababu kila county inasema Ruto must go. Kama Eldoret, baba we mwenyewe uliona taarifa Eldoret kwa Ruto wanasema Ruto must go. Number 2, nataka niongelee kwa Ruto tu bado, huyu kijana yake ambaye amenunua magari na zinabeba ovyo ovyo kwa barabara ati kwa sababu baba yake ni president. Juzi nimekuwa kule Kiambu, ati gari ya huyu kijana ya William ya huyu kijana anaitwa Nick Ruto inakuja tu inapita tu kando na askari amesimama pale, wanasema hii ni gari ya rais. Nataka kuambia nyinyi ambao mko kwa power na mko na magari kwa barabara na askari hawezi uliza kitu kwa sababu ni gari ya mtoto wa president. Nikiingia kama interior, hizo magari zote nitafungia zikae huko. Nyinyi, kwani hii familia ya Ruto sasa pia huyu kijana ya Ruto atakuja atuambie ati mimi nilikuanga na matatu kwa barabara, mnipatie tu uongozi, ati mimi nataka kuwa president. Pia Charlene Ruto ataenda kule kwao adanganye watu wa kwao, ati mimi nilikuwa nafuga nyuki, niko na mizinga ya nyuki. Baba yenu ameuza kuku na mayai. Ati pia mtoto yake ni mtu ako na matatu. Matatu kwani ni pesa ngapi?
Ati pia Charlene pia amekuja na porojo, wanaiba pesa ya serikali, wanadanganya. Charlene Ruto anadanganya ati na ako na order ya asali kule Marekani. Kwani wewe ndio uko na asali peke yako? Mwisho nataka niongelee mambo ya Babu Owino. Babu Owino, mahali popote huko na kuomba kama wewe kijana mchapakazi, Babu Owino, the incoming governor wa Nairobi County. Nimesikia jana uliapia kwa maandamano na ukakua. Nimesikia security yako Ruto ametoa. Ati sasa ile kitu important yenye Ruto anaweza kufanya ni kunyang'anya Babu Owino security. Sasa wewe Ruto, mimi nauliza wewe, ni kama unyang'anye Raila Odinga security. Unajua siku ingine ulikuwa umesema tunyang'anye baba security, tukakwambia chukua yote, tutalinda baba. Sisi wenyewe ndio security wa baba, na mahali inaelekea sisi wenyewe ndio security wa Babu Owino. Na tukisikia Babu Owino anakohoa tu ama kitu yoyote imemfanya, utakuwa responsibility ya kujibu. Utuambie, nataka Ruto atuambie ni katiba iko wapi kiongozi akienda maandamano ananyang'anywa security wake. Administrator ya Ruto pamoja na huyu Mkalenjin ni internal security, nani anaitwa Murkomen. Hizo vitu mnafanya nonsense. Fanyeni kitu ingine. Kutolea Babu Owino security haitamzuia kufanya kazi Embakasi. Kutolea Babu security haitamzuia kutembea. Sisi vijana wa kijiji tutangoja Babu. Tunajua mko na nia mbaya na Babu. Tunajua mnaumwa kwa sababu Babu alikataa kuwasupport. But mimi nataka niambie Babu Owino, incoming governor, Babu na Dennis Waweru na Mike Sonko, nataka kuambia mtu asiwatishe. Tumeshaamua nyinyi mkikuja muelewane, mkae mahali Babu Owino, Dennis Waweru, Mike Sonko, mko na ground. Tupeleke huyu Mr. Peoples nyumbani, huyu goons wa Nairobi, Sakaja. Sakaja, upende usipende, hata kukampeni 2027 hapa Nairobi itakuwa ngumu. Utakuwa una kampeni kwa online. Sikudanganyi. Na hii sijaongea mbaya kwa sababu nyinyi mmeongea mbaya kuniliko. Babu Sakaja ulisema vijana mkuje tupatane town, na vijana waliumia. Wewe ndio ulipanga goons, hata kama unakataa, wewe ndio ulipanga. Nataka niambie hao viongozi watatu, Babu Owino, Dennis Waweru na Mike Sonko, mjipange. Kama Dennis Waweru kama Babu Owino watakubali kukaa chini waelewana, Dennis Waweru, mimi ndio governor, mimi ndio deputy, mkuje asubuhi na mapema, pimples yako nyumbani. Mimi sijaiona mwanaume ako na pimples. Na kuna kamjinga kengine hapa Nairobi, Msiria, Msiri, kichwa kama shindano, kila saa TikTok, kila saa TikTok, kila saa TikTok, kila saa TikTok, kila saa TikTok. Majenzi, salimieni huyu mtu. Ati mimi ndio nani Msiria, ati katibu mkuu wa mazingira Nairobi. Nairobi ya mama yako. Hii Nairobi sio yako. Hii Nairobi ni yetu. Na hiyo ujinga fanyanga huko town. Mtu asikudanganye siku moja ulikuja hapa penye wanamwaganga takataka hapa Jacaranda. Kwa sababu matajiri wanakula Karen, takataka inakuja Jacaranda. Hapo hujaifika. Mtu asikudanganye. Mimi nakwambia ukweli. Mtu asikudanganye Msiria.